Obi, hebu chukua mkeo ufanya safari.
Aende na mimi wapi baba huyo? Siwezi kurudi kwa Obi kutokana na mambo yote alikuwa ananifanyia. Anashindwa kuheshimu wanawake huyo.
Mimi namuunga mkono mwanangu. Ni bora aishi bila mume kulikoni huyu baba. Baba, utanitolea nyongo mwanangu, sitaki.
Lakini mama, ndio maana nikaja kuomba radhi, na hakuna jambo lolote ambalo lilokosa kuwa na mwisho.
Unamwomba radhi na mpe mwanangu talaka yake afanye mambo yake.
Hebu subiri basi na wewe. Talaka kwa kosa gani ya mtu? Eh? Kwani wewe ulivyoolewa na bwana ulitegemea ndoa yake huko ikaweje?
Si kwa ndalilo la huyu baba. Ni bora basi ongeza watoto afadhali, lakini wapi kutwa kucha kama kiwa vijeshi.
Kanichotee maji. Nije nifue. Fanya haraka.
Sasa mke wangu, unafua hizi nguo si safi hizi? Eh? Ulizifua jana hizi nguo au?
Nimezifua jana. Ningekuwa na uwezo hata wewe ningekutia kwenye beseni nikakufua. Wewe si bwana safari wewe. Si bwana safari. Haya sasa nikuone huko ofisini leo.
Mke wangu, unanikosea sana mke wangu. Kweli vile. Basi tu, ila unanikosea sana mke wangu.
Nakukosea eh?
Ndiyo.
Kosea na wewe kama ni rahisi. Sikai nikatulia na mme wangu. Kutwa kiuno kinakuwa kamoto kwa kupuyanga.
Basi yaishe mke wangu.
Bwana nipe hela bwana Buguza. Afu wewe Mungu angekupa kauli kanyoka moja kwa moja tungekoma sisi. Unanasanasa kama kingamuzi kikuwa kwenye mvua.
Baba, mimi ndo nimemsimulia mama kila kitu.
Wewe kaa kimya wewe. Tena usinivuruge. Umesikia wewe? Wewe wakati wa ndoa unataka kuolewa na huyu nilikwambia mimi. Nina mipango na wewe, subiri kwanza. Usiolewe, ukaniambiaje? Hey, nimempenda mwenyewe, sijui nini nini, niache niolewe. Leo nini?
Baba, mimi simtaki Obi na siwezi kurudi kwake. Mtalazimishaje mimi nirudi? Mnajua mimi nilikuwa napitia vitu gani kwake? Ndio nishasema baba simtaki.
Kwenda hapa.
Ndio naenda na sitaki kurudiana naye Obi.
Wewe bwana, wewe nao una makosa. Ila mimi leo sitaki kuyazungumza hapa.
Mtajua wenyewe na mambo yenu.
Wewe naye mtu mzima huo unajisikiliza muda mwingine. Wewe bwana, nisubiri kidogo tutoke, sawa? Subiri kidogo.
Mimi sikuchoshe sana, nimo utapata vocha.
Aha, sawa. Basi kama hivyo tulivyozungumza, sawa bwana. Mambo mengine yote yanaelekezeka. Kwa sababu mkwe wangu, ngoja nikwambie kitu. Usione mimi nimefika umri huu. Sawa bwana. Mimi yule mamako nimekafanyika nifanyia mambo mengi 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 sana, lakini mimi nimemsamehe. Sasa mimi najua kabisa yule mtoto atakuwa mkorofi. Sio bure. Kwa hiyo hili niachie mimi mkwe wangu hili nitalitengeneza, wala hakuna shida yoyote bwana. Sawa bwana?
Basi nashukuru mkwe, nikuruhusu tusikuchoshe sana, ukafanya shughuli zako na mimi niendelee kufanya shughuli zangu.
Ndio.
Lakini mkwe, nachokiomba bwana, ili mambo yaende vizuri, yaani nikae kwa amani mkwe wangu.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Ah,
Haya basi kama hivyo bwana, mzingatie haya maneno jamani. Mshakuwa wakubwa hivi sasa. Eh bwana eh. Sawa bwana.
Hebu niambie kweli kwanza. Mume kweli hataki watoto?
Anataka sana watoto. Ila mimi ndo siwezi kuzaa naye. Siwezi kuzaa na yule mwanamume.
Sasa nimeshakugundua. Ina maana hata ile mimba ya kwanza haijaharibika bali umetoa makusudi eh?
Ndio nimeitoa. Asa mama, mtu humtaki, utabeba mimba yake ya nini?
Newala, ulichokitenda mwanangu sicho dhambi.
Najua mama kama sio haki. Kama dhambi watu wanafanya na wanatubu. Mimi nitatubu.
Mimi kuolewa na wewe hata haiwezekani.
Sasa kama haiwezekani, hapa tupo kwa minajili gani sasa?
Mimi niko na wewe kwa dharura tu.
Dharura tena.
Dharura. Kwa hiyo kumbe ulikuwa unanichuna tu.
Sasa mme wangu, shida zangu mimi nimpelekee nani? Niambie kabisa bwana, huyu mama Newala ndo akumwambia shida zako, alafu uone kama mimi nitakugasi.
Kama ni hivyo basi hata Obi pia ana makosa. Ana makosa. Tena tushukuru yule bwana anatetea ndoa yake.
Analinda ndoa yake?
Ndio.
Newala akiumwa shida zake Obi anamalizia wapi?